Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Bana, King wa muziki wa Bongo Flava, nadhani wengi tunamfahamu, si mwingine ladies and gentlemen, ni Alikiba. Jioni ya leo bwana ameshare video fupi inayomwonyesha akiwa gym na akicheza wimbo wa Harmonize Single Again. Bana, video hii imewafumba midomo watu wengi sana kwenye mtandao wa kijamii, wale ambao walikuwa wanadhani labda Alikiba anamfungia milango Harmonize au anamfungia vioo Harmonize kwa zile stories za hapa na pale. Lakini pia haikuishia hapo, nimeona blogs mbalimbali zimepost kwenye Instagram, kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha kuwa wamevutiwa na kile ambacho Alikiba amekifanya. Na haikuishia hapo pia, hata ye Harmonize amepost kwenye Insta story yake, ameripost ile video na kuandika maturity, alafu akaweka emoji ya King, bendera ya Tanzania, alafu akaweka top na vitu kama hivyo. Hiki ni kitu ambacho nadhani Watanzania wengi wanakipenda kuona wasanii wa Tanzania wanakuwa na ushirikiano, wanarudisha ule umoja na vitu kama hivyo. Kama nakumbuka pia siku mbili nyuma Harmonize alirudi kutoka Marekani ambapo alipokea tuzo zake tatu. Mapokezi yake yalikuwa makubwa sana. Mimi ni mmoja wa watu ambao tulienda tukampokea airport, lakini pia tukaposti video kwenye YouTube channel yetu, unaweza ukashuka chini hapo ukazitazama. Lakini pia tulifika hadi nyumbani kwake pale Konde Village, ambapo jioni msanii Rayvanny ambaye wengi tumekuwa tukifahamu kuwa hawakuwa wakielewana, hawakuwa wakiongea kwa muda mrefu since Harmonize alipotoka Konde Gang, lakini Rayvanny alikuja pale Konde Village, na kama unakumbuka kwenye Insta story Harmonize alimuahidi kuwa nikirudi Tanzania basi uje nyumbani uzifate tuzo, na of course Rayvanny alifuata tuzo pale Konde Village. Lakini pia tukafanya nao interview na walizungumza mawili matatu ambayo yalionyesha kuwa these guys wamemaliza tofauti zao na sasa ni kazi. Lakini pia Harmonize aliahidi kutoa album yake siku ya Ijumaa, na ambapo pia Rayvanny naye alikuwa na ratiba na hiyo siku atatoa ngoma, lakini kwenye interview Rayvanny akasema hapana, sitatoa ngoma hiyo siku, nitampisha Harmonize atoe ngoma. So unaweza ukaona ushirikiano ambao upo baina ya wasanii wetu, unaweza uka lift up muziki wetu wa Bongo Flava, kwa sababu tunaona kwa wasanii kama Nigeria wasanii wanapeana mashavu, tunaona wakina Burna Boy, wakina Wizkid, wakina Rema sasa hivi wanafanya vizuri, wanaperform kwenye majukwaa makubwa kama O2 Arena huko London. Unaweza kuona ni how wanashirikiana, ndio kitu ambacho nadhani pia wasanii wa Tanzania wanabidi wawe na ushirikiano. Lakini pia nimeona kuna comment moja, kuna mtu anasema ukiwa tu kwa msanii kama Diamond basi inabidi ubebe zile bifu ambazo yeye anazo, akimaanisha kuwa kama Diamond haongei na msanii fulani, basi na wewe msanii wake ambaye uko chini hautaki kuongea naye. Na of course tunaona kusema kweli kipindi ambacho wasanii Rayvanny yuko pale alikuwa achezwe na moja ya radio fulani, lakini baadaye alipotoka akaanza kujisafisha na kwenda kucheza kwenye baadhi ya hizo luninga na vitu kama hivyo. Lakini yote kwa yote sio kesi. Story hapa ni kuhusiana na msanii Alikiba kuplay au kucheza au akionekana akienjoy wimbo wa Harmonize Single Again. Lakini pia nikukumbusha Harmonize ameachia albamu yake ambayo inaitwa Visit Bongo ikiwa na ngoma almost 13. So kama bado hujaisikiliza nenda kaisikiliza. Lakini pia ningependa nisikie comment yako kuhusiana na hiki ambacho Alikiba amekifanya. Unaona nini? Hiki ndio kitu ambacho kinatakiwa kufanya kwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava, kuwa na ushirikiano. Au unadhani kuwepo kwa ushirikiano baina ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava kunaweza kukashusha ushindani baina yao? Dondosha comment yako hapo chini. Mimi naitwa Nicktozy. Kitu ambacho ndio kufanya ni kusubscribe, lakini pia kunifollow kupitia mitandao yangu ya kijamii. Ukiandika tu Nicktozy Instagram, Facebook na Twitter unakuwa umetisha. Until next time, bye bye.